Hii ya kwa naye nani alizingua?
Tulizinguana.
Humisi, utamani kurudisha kitu?
Niachachana mimi, usiniambie vitu kama hivyo.
Niliwahi kusikia kwamba we ni mtu ambaye ulimjanjarusha Nai, sio kwa ubaya, yani kumjanjarusha ni wewe ulimleta mjini. Tena Nai alikuwa umeanza naye uhusiano akiwa anasoma.
Sio kweli bwana. Yeye alikuwa mjanja tu toka muda mrefu.
Chichi ni mdogo wako.
Yeah.
Umeshare baba mama.
Mdogo wangu kabisa, tumbo moja.
Nasikia aliwahi wewe wakati unasema ulipambana aende chuo akasomea hicho anachosomea. Ila yeye pia ni mlishawahi kugombana kwa sababu yeye alikuwa anataka uache mambo ya uchane na muziki ufanye kazi kwa sababu umesoma.
Unajua mtu akinaonea huruma anajisikia vibaya.
Post yako ya juzi imeshtua.
Yeah man.
Naacha muziki mwaka wa mwisho sijui nini, watakuwa imekuwaje mbona nikapitia magumu kiasi hicho, anataka kurudi Dodoma au anataka kuacha muziki aajiriwe ama vipi?
Yeah man. Bado na ndoto nyingine za upande mwingine, especially kwenye kujiongeza kielimu pia na kufanya mitikasi yangu mingine ambayo nahisi kama kwenye ninapokuwa msanii pia inatumia muda wangu mwingi, si nashindwa kufanya hivyo vitu vyangu.
Bana, iko blessed sana siku ya leo ikiwa ni 2024 kuifungua vizuri na mkali wa hip hop anaitwa MONI CENTROZONE kutokea Majengo Sokoni Dodoma, lakini nayo yuko Dar es Salaam hapa kwenye headquarters za Ayo TV na millardayo.com. Mimi naitwa Vido Vidox, ana mengi sana umwana ya kufunguka na sisi, ndio maana pia amepata ukurasa huu wa kwenda nao kuanza nao mwaka. Bana, kwaje?
Niambie mzee, video niambie shwari.
Kama kawa. Tumeianza 24 Mnyamwezi.
Yeah, alhamdulillah tumevuka salama.
Tunaionaje?
So far energy nzuri, unajua unavyoanza mwaka unapata energy ile blessing, unajua mvua zinanyesha, majukumu hapa na pale, umeelewa, na kujitathmini, si unajua kwamba nini kitajiri, unataka kufanya nini. Yeah man.
Okay. Hivyo unasomesha labda kwenu mtoto ndugu yako au hata wako kama unaye?
Actually mimi nasomesha mtoto wangu wa miaka 8, wa kike, anaitwa Naimat.
Okay. Ambaye yuko darasa la pili kama sikosei.
La tatu sasa hivi.
La tatu, okay.
Amewahi kidogo, ameanza 6 years tayari kwa miko la kwanza. Sasa hivi ameingia la tatu. Anasoma Iringa.
Okay.
Unasomesha. Yeah, mtoto wangu kabisa.
Anakaa na nani?
Mabibi yake.
Oh, mamake yuko wapi?
Mamake yupo Dar es Salaam na anafanya kazi.
Oh, ila mnawasiliana.
Yaani tupo kabisa, tupo close yani kwa sababu ya mtoto. Yani tuko muda mwingi kwa ajili ya mambo ya mtoto ni yani tunaongea.
Na.
Tunalea mtoto yani.
Sio uhusiano.
Hatupo pamoja kimahusiano lakini tupo very close kwa sababu ya Naimat.
Na. Okay, share experience ya kipindi cha Januari watu wengi wanakuwaga wanawaza sana kulipa ada nini. Wewe kwako inakuwaje na imekaaje?
Yeah, watu wengi unajua imekuwa kama tabu, yani kama watu wanapenda kuiongelea January kwamba ina majukumu na nini na nini, lakini nategemea tu na wewe mwenyewe unavyokuwa umejiset, umeelewa? Kama unaweza kuwa unakumbuka, sababu mimi kama nilivyokuwa naona nikishafika November, December nakuwa naona kabisa it's almost the time kufanya hivyo vitu. Lakini pia ni vitu ambavyo tunafanya kila siku. Sababu siku hizi shule sometimes unalipa kwa awamu, si ndio?
Yeah, sure.
Unaweza ukalipa June au September. Kwa kulipa ada ni kitu ambacho tunafanya kwa kila siku, sababu shule zenyewe zinaweka kuna term unaweza ukalipa labda mara tatu au mara mbili.
Sure.
Sema labda zile uniform sasa labda vitu vipya nini nini nini, jumlisha na sikukuu nyuma. Yeah.
Huenda labda sijaona sana ama upende kuonesha ni baba wa namna gani? Mna chemistry gani na mwanao licha kwamba yuko mbali?
Kwanza kitu kikubwa ambacho cha kwanza ambacho nilikuwa nahakikisha ni kuwa na ile real connection na mtoto, umeelewa? Lakini real connection unaipataje? Unaipata kupitia maelewano mazuri na mzazi mwenzio. Kwa hiyo toka anakuwa anamjua baba, anajua, namuelewa, anaenda shule, anapata vitu vyake ambavyo labda zawadi akifanya vizuri na nini, umeelewa? Na every moment ambayo mimi nakuwa na sio lazima tunaonana na vitu vingine. For this time imekuwa rahisi zaidi, mamake anafanya kazi Dar es Salaam, kwa muda mwingi likizo anakuwa yuko Dar es Salaam, kwa tunapata moment zaidi ya kuwa close, tuna cruise, tunafanya nini, unajua ile connection kadri ninavyoweza.
Safi.
Sababu ni kitu ambacho mimi nahisi kama nilikipoteza wakati nilikuwa mtoto, umeelewa? Nilikuwa niko close zaidi na mama kuliko baba, umeelewa?
Baba.
Kwa hiyo najitahidi kadri kuziba yale magepo ambayo mimi nilikuwa naona nimekuwa labda hadi nafikisha labda miaka labda 25, 20 sina connection hiyo labda na shule. Yeah.
Okay. Nice. Na ulianza kumsomesha toka akiwa mdogo, yani toka ile alivyoanza?
Kila kitu yeah, nashukuru yani mwanangu na ni mwanangu, majukumu yangu niko naye toka amezaliwa, toka yeah, every step all the way.
Yeah.
Very nice. Na napenda kuuliza kwa sababu sijui kama unampost. Ushakumpost?
Yeah, actually ukipitia Instagram yangu kuna post iko birthday yake December 4th.
Oh.
Yeah.
Anashare birthday na nani mwingine kwani?
Na Jay-Z. Birthday yake anashare na Jay-Z.
Inakufanya ina connection yote ya hip hop kwako?
I feel inajisikia ni vizuri kwa sababu birthday yake ni December 4th na Jay-Z ana nyimbo inaitwa December 4th, umeelewa? Hiyo nyimbo nilikuwa naipenda, alafu ikaja imetokea na yeye amezaliwa tarehe 4 mwezi wa 12. Kwa hiyo yeah, najua kwamba birthday yake anashare yeye na Sean Carter.
Okay.
Yeah, man.
Miaka 8 mingi anajua baba anafanya nini? Mziki labda.
Exactly, anajua yuko mtulivu, anajua, anaufahamu, anajua vitu vingi. Umeelewa? Na anajua baba Muislamu, anajua anafuata na yeye anataka kuwa Muislamu, umeelewa? Anaenda shule, yani anafanya vitu vyake, ile part yake ana play vizuri, umeelewa? Kwamba anajua nataka niende shule, nataka ni behave. Anajua kila kitu yeye. She's very smart, yeah.
Okay. Miaka 8 nyuma ulikuwa unajitafuta najua. Mamake mlikuwa ni mna plan hizo za kusema tuishi tu nini tu.
Au mtoto tulimpata tukiwa tuko chuo.
Oh, mmesoma wote chuo.
Tuko UDOM. Yeah. Kwa hiyo mtoto unajua bahati. Kwa hiyo tulikuwa tunaenda darasani, tuna kwenye mitihani ya mwisho bibie ana tumbo, unajua zile, lakini unajua ni chuo, ni mko free, umeelewa, mtu anaruhusiwa, watu wazima.
Mtu mzima.
Kwa hiyo tunaenda zile prep, unajua kusoma baada ya ile jioni nini. Watu walikuwa wanatushangaa. Na by the time tayari nilikuwa nimeshaanza kuwa niko na roll na Roma, nafanya hizi shows nini kwenye mafiesta hizi back vocals. Na mtaani tayari Central Zone ilikuwa imeanza kutake over. Kwa hiyo nilikuwa pia tuna catch attention kwamba anajulikana huyu jamaa msanii, kama jamaa fulani ana mambo mengi, akaonekana mtu fulani na mambo mengi sana chuo.
Mitikasi nyingi. Stories zikawa nyingi.
Kwa hiyo tena jumlisha tena na girlfriend wangu tena na mimba, tuko hapo hapo chuo. Kwa hiyo ilikuwa inasababisha minong'ono kidogo. Yeah, man.
Okay. Kuvunjika ilisababishwa na mengine yaliyoendelea, sijui mara kwa Moni, mara kwa naye mimi, mara sijui kwa nani. Ama ilikuwa tayari nyinyi mmeshashindwana, ukaona maisha mengine yakaendelea.
Actually hadi tunakuja tunaanza kufanya, nimemaliza chuo tunakuja kuingia kwenye mainstream, nilikuwa bado tuko wote close. Lakini mimi sasa nilivyokuja huku kwenye mambo ya maisha ya damu, umeelewa, nikazingua, umeelewa, kwa hiyo actually mimi nikawa na mambo mengi kiasi kwamba, umeelewa, nikawa tena nimeshakuwa nimeanzisha na mahusiano mengine mtandaoni nini na nini vitu vingi, umeelewa.
Anayechitiga anasemaga yukoga
Kwa hiyo yeah, exactly.
Hapo Nai sasa au?
Alafu baada sababu baada ya mama Neema ndo nikawa niko na Nai. Kwa hiyo yeah man, it's been drama nini hapa na pale nini, kwa hiyo ikaenda ikaenda ikafika time akawa anaelewa. Kwa hiyo tukawa tumeafiki kwamba tunaelewana tu kwa ajili ya mtoto, for the sake of the child, yeah.
Na okay, umekubali wewe ndio ulizingua. Na mara nyingi wanasemaga mtu kama mahusiano ni ya mbali, mtu anayekuwa gadaa ndo mzinguaji.
Yeah. Actually mimi nilizingua kweli. Nilizingua.
Na ulishai kujuta ukarudi kwake?
Lakini tayari nilikuwa nime move kwenye mahusiano mengine ambayo sikuwahi kujuta kwenye every moment ambayo nimewahi kufanya kwenye maisha yangu, kwa sababu kama kijana ambaye unakuwa unapitia vitu, unaingia labda kwenye umaarufu, kuna vitu unapitia, umeelewa? Kwa hiyo itaweza kuwa lesson kukufundisha kwa ajili ya future yako mbeleni, au sometimes kwa kujifunza na pia vitu ambavyo vimepita. Kwa hiyo sikujuta kwa sababu pia naye yeye pia ni Muislamu, umeelewa, mimi Muislamu. Kwa hiyo tulikuwa tuna ndoto, umeelewa, kwamba someday, umeelewa, we gonna make it someday, umeelewa, kwa sababu bado nilikuwa sina uhakika kama mama mtoto wangu tunaweza tukaja labda tukaa mke na mume na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu ya dini na vitu kama vingine.
Tafunga ndoa. Ya, yeye ni Mkristo eh?
Yeah, kwa hiyo lakini pia nikaa nimezingua kwenye on the process.
Oh.
Kwa hiyo nilimzingua yeye, nikawa niko naye. Kwa hiyo lakini niliendelea na mahusiano yangu sababu mimi ni mtu wa kucommit. Nikishakuwa nimetoka kwenye uhusiano, nakuwa niko kwenye uhusiano, nakuwa nimetulia muda huo. Kwa hiyo nilivyokuwa na naye tumekaa zaidi ya miaka 5 6. Kwa hiyo it was nice, ilikuwa ndio kitu, ndio hivyo, ndio mapitio yangu.
Okay.
Yeah, man.
Kwa Nai lilitulia sana penzi na wengi wakapenda. Yaani mpaka leo ukimwongelea Nai utamtaja Nai Moni Central. Moni Moni Nai hivyo. Hiyo ni kwa sababu tayari ndo umeingia kwenye game na ukafahamika na ndo hapo hapo penzi lako toka lijua, ama mnahisi ni collab, yani combination Kapo yenu watu wanaielewa zaidi?
Ah, kwa sababu nahisi kwanza tulikuwa tuna date bado tuko wadogo. Alafu pili kulikuwa kuna consistency, umeelewa, tulikaa kidogo muda. Pia tulikuwa tunafanya kazi. Mimi nilikuwa nafanya music na yeye alikuwa anafanya kazi, umeelewa, sawa, na biashara na nini. Kwa hiyo nahisi kama inaweza kukumotivate kama kijana, umeelewa. Hata washikaji zangu walikuwa wanaona, da, mwanangu kama uko fresh nini, unafanya career yako, tengeneza muziki, girlfriend wako anafanya kazi nini, mnakaa, unajua zile mnatafuta nyumba nzuri mnaishi. Kwa hiyo ilikuwa nahisi watu wengi walikuwa labda wanatufollow, wanavutiwa kutokana na hiyo drama zilikuwa ziko kidogo nini, si unajua zile, yani hakukuwa, tulikuwa tuko fresh, naweza kusema kwa ilikuwa ina inspire kuona mnaweza mkaa mkapambana, tumetoka mkoa pia, unajua zile. Kwa hiyo yeah man, nahisi watu wengi walikuwa wanavutiwa na ule utulivu.
Okay.
Yeah man.
Kwa mama nani ulizingua wewe? Hii ya kwa naye nani alizingua?
Actually tulizinguana.
Kila mtu alikuwa na mitikasi yake.
Tumezinguana kikweli, yeah, tulizinguana.
Eh. Ila kuna mmoja alianza.
Amna kuelekea hadi sisi kwenye mahusiano yangu haya kuisha ni series of events ambazo unaweza ukasema yani zote both sides kuna kitu kila mtu mwingine ata complain. Hata ukija ukimuongea naye hapa atasema labda mbona amenifanyia hivi na hivi, na mimi labda nitakulalamikia wewe bwana, sema bwana mimi Sister Duna kanifanyia hivi na hivi, umeelewa? Kwa hiyo nafikiri tulizinguana, yeah, tulikuwa tumepishana. Yeah, man.
Na okay. Na kuna nimeiongea hii, kuna kitu kilitokea mwaka jana ambacho kilikuja viral na ilikuwa ni issue ambayo niliiona ni naye kama mlihagi afu kama ulimtoa mkono, ilikuwa Mbezi Beach Kidimbwi pale.
Naam. Yeah.
Nilikuwa kwenye ile event.
Yeah.
Ile ilikuwaje? Ile ilikuwa vipi ile? Yani kwa sababu ulivyomtoa mkono watu kama wakatafsiri kama naye ndo anataka kujirudisha.
Actually the scenario kwanza ilikuwa mimi na perform. Kwa hiyo kuna moment, umeelewa, ujue baada ya vitu vyote kutokea, lakini kuna moment ambazo binafsi mimi na yeye, umeelewa, tumewahi kuwasiliana. Umeelewa, mawasiliana, kuna kipindi labda aliumwa, umeelewa, sijui unanielewa, ilikuwa kuna peace yani tu tulikuwa tunaonana. Nishai kwenda, umeelewa, labda dukani pale t-shirt labda nimefanya nini, nimejua nimetaka kitu. Kwa hiyo kulikuwa kuna moment fulani ambayo kulikuwa ni kuna hali ya amani ipo wherever hata tukikutana. Kwa hiyo the situation ambavyo mimi inawezekana pia sikujua yani ile sense, lakini kwa sababu unajua mimi sio mtu kwamba kukaa kwenye kusnapiwa snapiwa sana. Mimi mara nyingi labda ni snap mimi mwenyewe, lakini sio mtu ambaye mtu akinirekodi kwa muda mrefu kwenye simu naweza nikawa niko comfortable. Maybe unanirekodi kidogo tu. Kwa hiyo the moment tulivyosalimiana nikawa nimeona kama kuna watu wengi wametoa simu wanaturekodi, umeelewa, watu wenye tabloids na nini nini. Kwa hiyo nahisi that's why nilifanya vile bila kujua kwamba pia kamera zina record, kwamba so kwa sababu nilimsalimia yeye fresh, hello hello, umependeza, yes, thanks thanks.
Uliogopa tu ile attention ile.
Kwa hiyo mimi tu nilikuwa na, kwa sababu nilikuwa naona kama watu wanataka ku to record na the moment. Kwa hiyo mimi nilikuwa nataka kukimbia tu pale yale mazingira. That's yeah, haikuwa kwa nia mbaya.
Na baada ya pale kilicharuka, yeye aliongeaje kwako? Sababu mlikuwa mnasema mnaongea nini?
Actually baada ya pale nahisi ilitokea ni kwamba ilionekana mimi kitu ambacho sikupenda nafikiri baada ya moment ni ilionekana kwamba yani headline ilionekana mimi kama nimeenda kumsalimia then yeye amenikataa, sijui unanielewa. Kwa hiyo sasa niliona sasa it's not okay, sio sawa, umeelewa. Kwa hiyo kwangu mimi haikuwa sawa kuonekana vile, wakati ilikuwa ni peace moment tumesalimiana, lakini mimi kwa hiyo watu baada ya kusema vile mimi nimesalimia, nimeenda kusalimia labda, kwa inaonekana sasa ile clip ndio ikaanza kujirudia tena, kwa sababu mbona jamaa kamtoa mkono, umeelewa hivi na hivi. Kwa hiyo sasa ndio ikawa tena imeleta maneno tena upya tena, yeah, tukazinguana tena.
Kikanuka bana, mimi kwanza leo basi basi.
Haya ni tu ikawa sasa ndo kila mtu amereact, na mimi nilireact kwa kweli, kwa sababu nilikuwa naona kama disrespectful kwa upande mmoja mwingine, sababu mara nyingi nilikuwa sio mtu wa kurudisha maneno.
Okay.
Yeah, man.
Mmebaki kuwa washikaji. Mmetoka mmeachana, mmepita muda gani sasa hivi?
Toka tumeachana kidimbwi au wapi?
Mmeachana.
Toka tumeachana 20 2021, 2021, 2024, that's almost 3 years right now.
Inaonekana mjaachana.
Yeah.
Okay.
21, 22, 23, yeah, miaka 3 na
Miaka 3. Hapo no kupasha no nini?
hapana, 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 sijai.
Kila mtu ameendelea na michongo yake hivyo yani. Nini humisi utamani kurudisha kitu?
Ah, hapana, unajua tuliachana vibaya. Kwa hiyo sasa the kitu ambacho comfortability yangu mimi ni kuwa niko mindset yangu kuwa niko sawa, nifanye kazi, nifanye vitu vingine na majukumu. Kachia mbali hivyo na wadogo zangu wengine, umeelewa? Na mimi mwenyewe ndio mimi ni mzaliwa wa kwanza kote kote, baba yangu na kwa mama yangu.
Yo, kwa baba na mama.
Kwa hiyo si inabidi mimi ni set example, umeelewa? Yani sina mtu wa kunikataza kitu, umeelewa? Mama yangu amefariki miaka karibia 11 iliyopita. Kwa hiyo the only person ambaye angekuwa anaweza kuniambia wewe acha hiyo, stop, umeelewa?
No. Kwa mama.
Kwa hiyo I have to be very careful ninavyokuwa nafanya movement zangu kwa sababu nahisi inabidi niwe niko sawa. Kwa hiyo nahisi kwa sababu peace of mind iliondoka, kwa hiyo naona yes, so beautiful memories zitabaki. Kwa hiyo yeah, tume move on.
Alihusika kwenye kutibua, yani mpaka peace ikaondoka.
Ah, sasa kwa mimi naye hatuelewani, kwa hiyo yeah, hakuna maelewano. Kwa hiyo tulifika level hiyo, kuna vitu vingi, visasi vingi, mimi kwake, kwake kwangu, umeelewa tu.
Yeye vipi kwake naye upande wake? Usikie hata minong'ono anakumisi.
Hapana, sijajua, yani sijasikia kitu chochote kibaya au kizuri kikweli. Ni hivyo, ni sometimes labda nimeview Snapchat. Yeah. Yani peace, tulikuwa fresh hata kabla hiyo siku hiyo hatujakutana.
Nice.
Hiyo hata siku natamani hiyo tusingeonana. Tulikuwa tu tuko fresh.
Ile karibu zaidi.
Sometimes tunasalimiana, yeah. Yeah.
Ukiambiwa muongelee kwa maneno mawili, mwanamke wa namna gani?
Kwanza mpambanaji, unaelewa? Yeah, na pili she's cute, yeah. Ni mwanamke mzuri mpambanaji.
Mzuri. Nice.
Maneno mawili mazuri ya.
Yeah. Leo kusikia kwamba we ni mtu ambaye ulimjanjarusha Nai, sio kwa ubaya, yani kumjanjarusha ni wewe ulimleta mjini. Tena naye alikuwa umeanza naye uhusiano akiwa anasoma. Yaani anavaa uniform kabisa, sometimes anatoka shule mnakutana. Hiyo ni kweli?
Ah, sio kweli bwana. Yeye alikuwa mjanja tutoka muda mrefu, unaelewa? Na nafikiri yani sisi tulianza moja ya video za kwanza tulifanya ilikuwa ya Simao, rest in peace, marehemu Simao, mdogo wetu alifariki mwaka juzi. Tulishoot ile video lakini baadaye wakaja kushoot video ya Darasa. Na the video ya Darasa ilikuwa huge video, ilikuwa umeona successful video Maisha na Muziki. Nilikuwa nafikiri nyimbo ya Darasa moja ya nyimbo zenye mafanikio makubwa sana, nyimbo ya Darasa. Na yeye pia ilimreflect hadi naye kwa sababu alikuwa ni vixen kwenye ile nyimbo. Alipata umaarufu mkubwa sana kwenye ile nyimbo. Nafikiri hata Usimsahau Mchizi ilikuwa haijatoka. Kwa hiyo alipata umaarufu mkubwa nafikiri hata at the time kuliko kabla hata mimi sijatoa hata nikisini chuma au sijaanza kupata hata kutengeneza hela kwenye muziki. Umeelewa? Tayari alikuwa ametoka unaweza kusema kama modo, umeelewa? Kwa pia alikuwa ni mjanja, alikuwa na marafiki zake nini na washikaji. Sema ndo tulikutana wote wajanja nini, wajanja wa domu, umeelewa? So yeah, then ndio tumekuja tukaendelea kuishi. Lakini alikuwa mjanja toka way back, anajibrand, anajiweka. That's why hata kina Nicholas walimuona kutaka kushoot na ile video ya Simao.
Oh.
Hata kina Darasa na kina Nskana wakataka kuona huyu anafaa kushoot Maisha na Muziki. Unaelewa? Kwa hiyo ndicho ndio hivyo ilivyokuwepo. Alikuwa ni lakini mjini ndio unasema tumeitwa moment, mimi niko huku na yeye anakuja, tunaanza kuishi wote na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo
Yeye kufika hakusoma sana kama ambavyo uliweza kufika chuo kikuu.
yeah.
Hukuwahi kumshauri kuhusu elimu?
Actually kuna sio kila mtu labda anaweza akafanya afanye kwenye elimu labda akafanikiwa, umeelewa? Na naona mtu moment ilivyokuwepo hii hapo, umeelewa, opportunity kwake, umeelewa, akaanza kufanya biashara nini na nini. Kwa hiyo nahisi pia ametumia opportunity vizuri, kwa sababu sometimes pia unaweza ukasoma ukarudi, umeelewa, you don't know, pia na ndoto zake kwa modo nini, umesoma. Kwa hiyo nahisi so mbaya, umeelewa. Kwa hiyo labda kama atataka kujiendeleza mwenyewe sometimes, lakini kama opportunity level inavyogonga hodi lazima uitumie vizuri, especially kama una ndoto ya kuwa modo au msanii na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Yeah, man.
Sawa, let's back to kwenye mziki wako sasa.
Yeah, man.
Wewe ni mmoja wa watu ambaye you educated. Yaani una kitabu chako na vyeti ambavyo mwingine anaweza akavitumia kwenye namna nyingine yote pasipo ukiachilia mbali kujiajiri. Anaweza akaenda kabisha hodi mahali akavielezea vizuri na ukizingatia tayari Moni jina.
Ndio. Ndio.
Lakini ukachagua mziki.
Ndio.
Toka umefanya mziki, Usha kupima ukaona da, hivi ningekuwa nimefanya kazi kuna mafanikio ambayo ningekuwa tayari nimeyapata kuliko huu mziki ambao napambana nao kila siku, au beta huku huku kwenye mziki na haya mapambanio kuliko ningekuwa kwenye kazi, ningekuwa siku hapa nilipo.
Actually mimi navyoona video nisikudanganye, kwenye siwezi kucomplain kuhusiana na mimi njia ambayo nimeichagua. Umeelewa? Ni naweza kuendeleza familia yangu, umeelewa, mtoto wangu, mimi mwenyewe kujiendeleza, mdogo wangu, nini, umeelewa, hapa na pale marafiki zangu. Na pia watu wanangu ambao pengine tumeenda nao college, naona pia wanavyopambana. Pia inawezekana kwenye sio kwenye upande ule ule kwenye kitu ambacho pengine tumesomea, lakini kwenye in either way ambao wanapambana. Na watu, kila mtu anataka kufanikiwa kwa namna yake. Kwa hiyo sijawahi kusema kwamba kujutia sana kwamba kusema ningeenda kufanya kazi labda ningekuwa na maisha mazuri zaidi au ningefanya hivi na hivi, pengine nisingekuwa hata hapa nilipofika. Kwa hiyo nasema kwangu mimi ni ndoto yangu kufanya music toka niko mdogo. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nakiwazia ni kuwa sitaki kuwa mtu mzima afu nikaje kujuta kwa nini sikuipambania ndoto yangu wakati nilikuwa mdogo. Hiyo nishaona inatokea kwa watu wengi, hata unaangalia watu wengi wanajuta walikuwa wanaweza kufanya vitu fulani wakaacha kwa sababu ya influence pengine za wazazi na vitu vingine. Kwa hiyo ndoto zangu ilikuwa ni kupambania kuwa musician. Kwa hiyo jisikia vizuri moment nimepitia za music na enjoy. Kwa hiyo yeah man, na kipato tunapata humo humo. Kwa hiyo ni jambo zuri kwangu mimi, sijawahi kujuta kabisa.
Okay, Chuichu ni mdogo wako.
Yeah man.
Umeshare baba mama?
Mdogo wangu kabisa, tumbo moja.
Kwa mama na baba.
Mdogo wangu nimempita miaka 3 Chuichui.
Okay, lakini alitangulia kuja mjini before you. Au ndo pale?
Actually Chuichui alipata kazi Clouds FM. Kwa hiyo the moment ambapo muda anapata kazi, umeelewa? Alianza kupata umaarufu, umeelewa, na ni kuwepo kwenye entertainment, kwenye industry akiwa anapita VIP, umeelewa? Kabla mimi sijatoka, umeelewa? Kwa hiyo na mimi hadi nakuja na umeelewa, nakuja nafanya vizuri, lakini mimi nilikuwepo, mimi nipo, mimi nakuja huku ma Clouds, mawapi mawapi way back, umenisoma, lakini sijafanya vizuri kwenye muziki. Yeye alikuja akawa one of the successful photographer na ni vitu vingine kama vile anafanya kazi na wasanii wakubwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho hatukuwahi kukiona, umeelewa, way back kwamba labda anaweza kuja kuwa photographer au vitu vingine kama hivyo, lakini wazo lake la kutaka kusoma mambo ya uandishi wa habari, nakumbuka mimi ndio nilimshawishi bi mkubwa akubali, kwa sababu bi mkubwa alikuwa anataka jamaa wana risiti sana, inabidi arudie shule, arudie shule. Lakini kumbe una mtu kuna kitu kimoja kinaweza kikamgomboa. Kwa hiyo the moment anaanza tu chuo ndo na mwaka ambao bi mkubwa alifariki.
Oh.
So tukabaki sisi wenyewe tunapeana hope, inaendeleaje, unajua zile vizuri vizuri mpaka akafika akapata hiyo nafasi. Kwa hiyo sasa unaona alivyokuwa amepata ile timing, tukawa tunashikana sana kwenye kuhakikisha na mimi kazi zangu zinaenda.
Okay. Nasikia aliwahi wewe wakati unasema ulipambana aende chuo akasomea hicho anachosomea, ila yeye pia ni mlishawahi kugombana kwa sababu yeye alikuwa anataka uache mambo ya uchane na muziki ufanye kazi kwa sababu umesoma.
Yeah, sasa kuna muda ambao alikuwa anaona labda kama unaona jamaa vipi itawezekana kweli, kwa sababu muziki pengine unaonekana mgumu na vitu vingine kama hivi, mtu anataka hata kushauri. Kwa hiyo mnapishana, unaambia hebu niache, achana mimi, usiniambie vitu kama hivyo. Unajua zile mbele dogo tulia. Kwa hiyo it's gonna be okay na kwenye kushauriana kwenye vitu, umeelewa?
Kwa mshazinguana sana.
Kwa hiyo sometimes mtu anaona vipi hapa inawezekana, mbona kama pagumu, lakini it's gonna happen, umeelewa? Inabidi uwe na imani sometime. Kwa hiyo nilikuwa namwambia, namkumbusha kwamba mwenyewe nilikuwa na imani na wewe.
Okay.
Unapiga picha mbaya, umeelewa, lakini nakwambia picha nzuri.
Na picha nzuri, yeah.
Mpaka unafika na hivyo unapiga picha, unampiga picha Alikiba, Vanessa nani. Kwa hiyo yani utakiwa yani utakiwa kunionea huruma. Mimi unajua mtu akinionea huruma anajisikia vibaya.
Kwamba you don't deserve me.
Naona jamaa vipi? Labda jaribu kutafuta kazi. Naambia, mzee usifanye hivyo.
Okay. Ulishai kujua ni sababu gani zilimfanya akaondoka kwa Alikiba?
Nafikiri kutafuta tu njia nyingine na maisha.
Hajakushare labda hapana pale mimi naona sisi miusho nini.
Aliona opportunity. Hapana, haja kusema kitu chochote kibaya. Nafikiri hata hizo opportunity alizopata za kwenda huko kuishi ni kutokana pia alivyokuwa anaongozana na Alikiba. Akapata marafiki, akajua hizo sehemu, amesafiri nchi nyingi sababu ya Alikiba, exposure, marafiki wengi. Sababu nakaa ughaibuni, umeelewa, zaidi ya miaka 5 6. Na nafikiri hizo ni nafasi ambazo amezipata toka alivyokuwa anafanya kazi na Alikiba. Imempa opportunity nyingi mpaka sasa hivi, unaelewa. Kwa hiyo sije kusikia, nafikiri is very grateful kufanya kazi na Alikiba muda wote. Na mimi mwenyewe muda wote nikimwona Alikiba na respect kwa sababu najua alifanya kitu kikubwa kwa dogo. Kwa hiyo Nafikiri tu ni kwenye kutafuta maisha, ukuaji na kwenye riski, si unajua. Yeah man.
Yuko Oman au yuko nchi gani?
Yuko Oman ya Muscat.
Okay.
Yeah man.
Na mitonyo kule vipi? Sasa hivi vipi vibunda vimekubali?
Ah, alhamdulillah namuona yuko vizuri, anazidi kugrow. Kwa hiyo anafanya maendeleo yake kabisa, yani iko safi. Kwa hiyo kikweli, yeah, sometimes unajua na mdogo wetu wa mwisho pia yuko kule, anaitwa Abu in real life, naye anafanya ni content creator, anafanya hizi wanatangaza masehemu, unakuwa unaona yeye ndo anamshoot, anaongea. Mdogo wetu naye anaweza kuongea, umeelewa, kama wewe unavyofanya.
Oh. Au anatangaza.
Yeah, anaweza kutangaza na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo amemvuta kule. Kwa hiyo yani ni vizuri, amemtoa dogo, umeelewa. Kwa hiyo yeah, it's all good. You cannot complain.
Safi, you proud na watu wako kabisa.
Yeah, kabisa.
Safi sana, hiyo nzuri sana.
Yeah, man.
Kwenye issue ya muziki pia nilikuuliza namna ambavyo utatamani ungeajiriwa ama vipi, kwa sababu post yako ya juzi imeshtua.
Yeah, man.
Naacha muziki mwaka wa mwisho sijui nini, watu wakaona imekuwaje Moni kapitia magumu kiasi hicho, anataka kurudi Dodoma au anataka kuacha muziki aajiriwe ama vipi?
Yeah, man. Unajua sense ya ubongo kusema kwamba labda unataka ufanye kitu hichi kwa mara ya mwisho, tunaona ah, jamaa inakuwaje, itakuwa labda watu wamemzingua au wamefanyaje. Lakini it's almost 9 years right now toka nimemaliza chuo. Na nafikiri bado na ndoto nyingine za upande mwingine, especially kwenye kujiongeza kielimu pia na kufanya mitikasi yangu mingine ambayo nahisi kama kwenye ninapokuwa msanii pia inatumia muda wangu mwingi, si nashindwa kufanya hivyo vitu vyangu. Kwa hiyo catalog ina nyimbo nyingi tumefanya hii muda mrefu, umeelewa, na vitu vingine kama hivyo. Nafikiri yani kuna moment nataka nifanye kitu, nitoe album maybe, then nifanye harakati zangu nyingine, umeelewa? Kwa sababu pia si mimi sio mtu tu kwamba kuwa msanii tu, yani niko na vitu vingi, umeelewa? Na vitu vingi ambavyo nahisi yani watu pia walikuwa wanawish hata kama ni wazazi nani, kwamba umeelewa. Pia nahisi napoteza connection sana na familia kwa sababu ya especially nyumbani, labda shangazi, mjomba, yani kwa sababu ya maisha yani ya ili lifestyle ya muziki ya kila kitu. Kwa hiyo nataka moment pia nyingine niendelee kuzi experience as a person, sio kama msanii, sio kama star, umeelewa, kibinadamu, umeelewa.
Okay.
Kwa hiyo pata muda wa kufanya masters, nikipata muda wa kufanya na mitikasi yangu mingine, nafikiri itakuwa good for me, na hiyo moment lazima niipate kwa sababu ni moja ndoto zangu na wish niweze kuwa nipo nimefanya vitu hivyo, nifanye vitu vingi vingi.
Okay.
Kwa hiyo sioni kama, naona kama yani muziki unachukua muda mrefu sasa, it's almost 9 years toka nimemaliza.
Sawa, hiyo issue ya kusoma inaweza tukaielewa, lakini issue ya kutafuta connection na ndugu, watu wanaweza kuhisi labda unavyofanya mziki kuna ndugu zako hawapendi, hawaelewi ama imekaa vipi?
Changamoto ni nzito especially kuhusiana na kazi tunazofanya, umeelewa? Ni mara chache sana familia ku accept, kwa sababu nahisi kama zinatutoa mbali labda na imani na vitu vingine, au shiriki pia hata mambo ya kifamilia na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo so I don't know, it's like nini itatokea, kwa sababu watu ni wewe mwenyewe unanipinga, watu wengi wanapinga kuhusiana na hiyo mada, watu Marume bwana, fanya mambo yako yote bwana, embo, lakini swala bwana michano tunataka kuendelea, ngoma ziendelee kutoka, show zifanyike. Kwa hiyo mjadala umekuwa mzito, mjadala umekuwa uko open, yani kesi haijawa closed tena kama nilivyosema bwana, sasa namaliza album moja labda mwakani basi. Sasa hivi watoto bwana, hebu acha usitutanie. Kwa hiyo ubishani umekuwa ni mzito. Kwa hiyo let's see nini kitatokea.
Okay. Hapo hapo kwenye ndugu, ina maana kuna matukio ambayo misiba, shughuli kwa sababu ya dini nashiriki.
Matukio mengi ya kifamilia nashiriki kwa kweli, yeah, especially yeah, tukio muhimu kama hivyo umeelewa, nashiriki pale na mahali napotokea emergency au sio bwana, vitu kama hivyo kushiriki ni muhimu. Lakini mimi kama mimi nahisi kama ni kuna umbali, kuna distance tofauti na nilivyokuwa nakuwa wakati niko shule na nini. Kwa sababu sometimes kwa sababu bi mkubwa hayupo, inawezekana yani unakosa connection ile deep sana, unaelewa, mjomba kwa shangazi kwa nani wewe umenisoma?
Au kuna huyo yuko kwenye mamziki yake.
Yeah man, kwa unakuwa uko peke yako sana. Yeah man.
So basi utaachia albamu ndio itakuwa ya mwisho au?
Tukatoke album moja kwanza, kwa sababu unajua bongo walikuwa album hazitoki na nini, na ukishafanya kazi muda mrefu au sio, album na pia ni catalog ambayo pia ina kuintroduce au sio, kama ulivyokuwa unazungumzia introduction zile za kwenye kama msanii, EP, album ni kitu ambacho kinaongeza CV, umeelewa, na pia Kinaweza kikaonyesha pia art yako kwa pamoja, aina ya muziki tofauti tofauti unaweza kufanya, umeelewa? Sio kila nyimbo unaweza kutoa redioni. Sio kila nyimbo ni kwa ajili ya redioni, sio kila nyimbo kwa ajili ya club. Unaweza kujikuta unatoa sana hit, lakini watu wengine hawajaweza kuchambua zaidi kwamba una kitu gani cha ziada. Album sasa inakuja napata nafasi ya kuonesha hivyo vitu. Different genre of music, umeelewa, different style, umeelewa, mawazo tofauti. Nafikiri art inaonekana zaidi kwenye album, so ndoto yangu kufanya album. Kwa hiyo mwaka huu na dedicate muda wangu mwingi kwenye kukamilisha hiyo album.
Ambayo itatoka mwezi gani?
So I hope so mpaka before June album itakuwa tayari imetoka inshallah.
Okay.
Yeah, man.
Na hapo kwa maana nyingine watu wamesema wanakupinga. Washikaji zako wameipokea wakina Country.
Watu wamepinga sana, watu, mtoto anabisha. Wewe usituchanganye. Yes, hamna hata mtu mmoja ambaye ame accept issue yangu. Kwa hiyo so let's tufanye, nataka tufanye mziki kwa watu, dedicate tufanye kazi mwaka huu nini au mambo ya mwakani watu waniachie mimi mwenyewe. Umeelewa? So mimi nimetoa tu wazo langu kwamba nataka nifanye hivi.
Okay.
Imekuwa mjadala mkubwa. Kwa hiyo imeonyesha pia jinsi gani watu wanacare kuhusiana na music, watu wanasikiliza, watu wanapenda muziki wangu. Kwa for the meanwhile, naomba tu enjoy ni muziki wa mwaka huu. Alafu inshallah tunapokuwa tunakuingia mwakani tutajua, au sio bwana?
Ya mwakani watu kuachie.
Yeah.
Na
Na wherever ambacho Moni ataamua, nafikiri itakuwa ni wazo zuri, itakuwa kwa ajili yangu pia. Kwa hiyo sio tu kwa ajili ya wao, umeelewa, inabidi waniangalie pia na mimi. Kwa hiyo ambacho kitakuwa ni best for me, au sio bwana, ambao watu wote watakuwa wanaona na ya, nafikiri itakuwa ni kitu kizuri kwamba mimi nitakuwa nina furaha, umeelewa?
Kama unakupa hela au ukiachana kwamba inachukua muda wako mwingi, sababu wote we were living for kutafuta hela tuishi.
Yeah, man.
Kama inakupa hela na unaona kabisa hela inakutosha na kutosheleza, why sasa unataka uache kitu kinachokupa hela kwanza kutafuta kitu ambacho you're not sure kama kitakupa au hakikupi?
Sometimes hivyo ni challenge mpya tu na vitu vingine kama hivyo, lakini so tutajua. Mungu ya kwanza tuchange mwaka huu mjomba.
Masters ukienda unachukua ya nini?
Natural resources.
Yeah?
Nafikiri like natural resources nafikiri.
Natural resource. Ambapo utatamani kuajiriwa baada ya hapo, ama tunataka lile gamba kwamba bana na mimi nilipiga masters.
Project tu zinakuja nyingi, video inshallah. Huwezi kujua tunakwenda mbele. Lazima tujikamilishe huko. Tutakutana na mitikasi tu mizuri. Kwa hiyo yeah man, tutafika. Amini kuna kitu, kuna kitu.
Kwa kile ulichokisomea sasa hivi ukipewa mshahara bei gani unaweza ukasema ngoja nikae ofisini nifanye hata kwa miezi 6?
Na bado. Bado. Bado.
Huoni?
Bado.
Unaona mshahara wa mwezi unaweza kupiga kwa show moja.
Bado labda nikiongeza elimu kidogo, ya, nikiongeza elimu kidogo naweza kuwa kwenye nafasi nzuri ya kusema kwenye nafasi kama hiyo, pengine labda umri fulani ukifika you can get something out of it, umeelewa? Lakini bado, bado, bado. Muziki kuna ziada zaidi kuliko yeah man.
Wengine kuna vitu wanaviona ambavyo sisi hatuvioni. Yaani sisi tunaviona ambavyo wewe huvioni.
Yeah man.
Mfano, wewe unaamka asubuhi, unajua challenges ambazo unazipitia na muziki wako, kwa siku ushawahi kushare mpaka tumenunua gari yako, au ukashare namna ambavyo pia hata mtu nani YouTube yako, namna ambavyo you hustle, una shoot video kwa gharama, hustle ambazo umezipitia.
Yeah man. Yeah man. Yeah man.
Kuna siku ziliwahi kukufanya ukasema nirudi Dodoma, Dar es Salaam kama inakuwa ngumu sana?
Kikweli sijawahi kusema nirudi Dodoma actually. Ila kuna muda kuna drama ziko, kuna drama nyingi. Kwa hiyo zile drama nafikiri nilikuwa nahitaji nipate moment kwanza. Umeelewa? Lakini nilipofika Dodoma the siku ya kwanza, siku ya pili nikarekodi Maelekezo chapter 1. Ndio nikaona mimi sana swala la kutake break kwangu halipo, kwa sababu kesho yake tu nikarekodi ile ngoma ambayo tena ilienda kuwa viral, umeelewa? Nikaitoa nini, nikashoot Dodoma kule kule. Kwa hiyo that's the moment ambayo nimesema, bwana nisangoza Dodoma one time. After nikajikuta nimeenda kufanya kazi, umeelewa? Afu nikapata hela, umeelewa? Nikarudi zangu mjini. Kwa hiyo umeelewa? Kwa hiyo afu ile moment pia ilinisababisha nikagundua kwamba naweza nikafanya kazi pia sometimes niko kule kule. Sababu nyimbo nilirekodi kwa Papa, nikashoot video kule kule, director anaitwa GM Visual. Tuka release tuko kule kule, tuko zetu shamba tu. Umeelewa? Tukaingia trending vizuri. Kwa hiyo then tukafanya na show kule kule karibia show tatu ndani ya hiyo wiki mbili. Kwa sijui marathon na nini na nini. Kwa hiyo sometimes nikapata confidence nikaona kumbe naweza, I can stay hata miezi mitatu minne still naweza nikafanya kazi. Nilikuwa niko upande huo kwa sababu just ile ni nguvu, umeelewa, sometimes na social media. Sasa sometimes inakuwa ngumu kwa sasa hivi, kama mfano hii miezi mitatu hapa Instagram yangu, umeelewa, haipo. Kwa hiyo unakuwa unaona sasa nguvu inapatikana vipi? Umeelewa, ni challenge kama hizo unakutana nazo, lakini Najua nime calm down, nataka nione ninavyopitia itakuwaje, inarudi kama irudi naikuza mpya au nafanyaje. Kwa hiyo sasa hivi changamoto ambayo nimepitia hapa katikati ni kwenye social media hivyo na hizo nyimbo zilivyoshushwa, lakini sijawahi kusema kwamba sasa bwana nirudi zangu sijui Dom nikafanya nini. Kila ninachotaka kufanya ni kwa ajili tu ya kutaka kujitafutia nafasi nzuri.
Okay.
Unaelewa? Kwa hiyo sijawahi kusema bwana narudi Dom bwana, bwana sijui imeshindikana. Nikitaka kupata moment zangu za kwenda home naweza nikaenda Dom, naenda Moshi, naenda Arusha. Kwa sababu mara nyingi pia huwaga nakaga sana Moshi kwa Tojo, unaelewa? Kwa hiyo sijawahi kusema, nikawa naona tu vitu vingi labda nimechoka mjini, naweza nikaenda nika stay for a while hata miezi miwili mitatu, lakini naenda kufanya kazi vile vile.
Umemtaja Tojo Rooftop hiyo.
Yeah, man.
Wamesikia unafanya mziki mara ya mwisho na mna makubaliano. Tojo vipi? Hajapiga simu sana?
Tojo tuna discuss vitu vingi. Nafikiri pia ndoto yangu pia Tojo, mimi naambia nataka kuwa na masters kama yeye pia. Kwa hiyo anajua kwamba jamaa pia na ndoto ya kupiga hiyo. Mwaka jana tulitaka nafikiri ni marketing, yeah, man.
Tojo na masters ya nini?
Kwa hiyo mwaka jana nitaka kwenye album tukakubaliana kwamba mwaka huu, kwa hiyo tuko na plan yetu mwaka huu ya kutia album. Kwa hiyo nafikiri tukitia album na anavyojua labda mimi nataka, napenda mimi kusoma, nataka na mimi nipige masters nini. Kwa hiyo nafikiri na yeye pia anani bless. Kwa hiyo I mean, tunakuwa hana noma kabisa kwa sababu bado tuna mambo mengi ya kufanya kuhusiana na Rooftop, kuhusiana na kizazi kinachokuja cha wasanii na Rooftop dot company.
Hana noma haya. Mikataba haifungi.
Kuna vitu vingi tunataka kuja kupiga hela humu kwenye muziki humu, tutakuja kuwaimbisha watu mbeleni.
Kwani Rooftop hawajaingilia issue ile kutokea kushushiwa video YouTube sijui nini?
Tunapambana kwa pamoja. Ni jambo ambalo limetutokea kwa pamoja, kwa hiyo tumeshapitia maumivu, umeelewa. Sasa nafikiri hata zile strikes zitakuwa zimeshaisha muda wake miezi mitatu. Sasa hivi tunahangaikia hiyo Instagram, au sio bwana? Kuna watu ambao ndo wataalamu, au sio bwana, tunaona wanatupambania au vipi bwana? Watu wengi wamesema bwana mcheki Rama Ngozi, Rama Ngozi, umeelewa, umeelewa. Kwa hiyo nimeona mwenzangu Masanja imerudi, ya Shafi imerudi. Kwa hiyo I hope, au sio bwana? Au sio bwana, ndugu yangu Rama, I hope watafanikiwa bwana, na mimi account yangu irudi, kwa sababu kikweli changamoto imekuwa kubwa, especially Instagram yangu ilikuwa inakaribia 700,000 karibia na 80.
Do.
That's big number kwenye rap music. Kwa hiyo sasa hivi na new account ya Malume Central Zone ndo watu wanaanza kunifollow.
Hata mimi nimeiona leo.
At least kuendelea kupata updates zake, yeah man, kwa sababu ilibidi mtu akanambia, kwa sababu yeah man, you need to update people kuhusiana na movement zako, so inabidi kuwe kuna source ambao usitegemee.
Nimeshtuka. Akasema mbona
Pia unaweza kaiweka hata hiyo Meta verification, kwa sababu hiyo sasa ni source ambayo mtu anajua kabisa, okay, all the account hacked, lakini information za ukweli nazipata kutoka kwa Malume Central Zone ambayo ndio page yangu mpya. Kwa hiyo kikweli ni changamoto na ndio muda wa kutaka kutoa kazi na vitu vingine kama hivyo.
ulipotezaje ile nyingine?
Account imekuwa iko suspended tu, sijajua, no reason. Umeandika tunawasiliana na au Instagram wamesema they provide siku 180 za kufanya appeal, kama hivyo, bila hivyo itakuwa permanent deleted. Kwa hiyo wanasema ni community guidelines sijui. Yaani hawajawahi kuwa specific hata siku moja, hata the time ambayo tulipata kuongea na direct Instagram makao makuu kwamba basi tuambieni tatizo ni nini ambacho lilisababisha kwamba labda post yako tarehe fulani fulani ndio labda imeleta utata, lakini hatuna clue kwa sababu gani umefanya hivyo. Kwa hiyo
Unahisi ni kuna mtu mlishindana sijui alisema kuhusu ile wimbo wako kule YouTube. Na huu pia ndo unahisi ndo huyo huyo amechezesha au kwenye Insta?
Watoto wamekataa, wamesema haiwezekani, yani havina mahusiano, mtu tofauti. Yeye alikuwa amedai nyimbo ile akawa amefungia nyimbo. Umeelewa? Demand zake haziko clear. Ni mtu ambaye anataka kukomoa, umeelewa? Hatujafikia mwafaka, na mimi mpaka dakika hii ameshanifelisha sana kwenye biashara zangu. Especially kwenye ile nyimbo nilivyokuwa naiaminia na nilivyo invest kwenye kuiandaa na vitu vingine. Unaelewa? Changamoto ya Instagram inanisababisha tu nazidi kupata hasira, kwa sababu nilikuwa namfikiria mtu kama hivyo kama anaweza kufanya hivyo. Nahisi ni vitu viwili tofauti, sidhani kama ni yeye ambaye. Umeelewa?
Hamjaenda kwenye mamlaka labda twende bana sehemu fulani tukahebu kaniambia tu.
Nao ni Instagram wenyewe, kwa hiyo hapo sasa hapo niko na deal nao wenyewe tu. Kwa hiyo I hope account itarudi, au kama isiporudi I hope hiyo account itakuwa kwa speed. Kwa
Huo muziki wako ambao umefanya
napitia hiyo ni moment napitia naivaa. Yeah man, yeah.
inakukata kile.
Imenikata sana. Yeah man.
Umeinvest kwenye ule wimbo wako I know na ulalamika. Huyo mtu vipi kumchukulia hata hatua basi? Wewe tumalize kama hii ni ya kwako.
You have to pay you, ama uone namna gani unaniachia kazi yangu, mimi nishafanya, nishaingia hasara.
Tulishindwa kuelewana kikweli, kwa hiyo kwa changamoto.
So umeacha sadaka.
Yeah. Kwa mimi nyimbo niliona sawa fresh kwa sababu ilishatokea, afu ilikuwa inanitengenezea strikes kwenye YouTube yangu, na hizo strikes zikiwa tatu, strikes zikiwa zikizidi sijui ngapi ndani ya muda gani, so account will be permanently deleted pia kwenye YouTube, so siwezi kurisk vitu kama hivyo kwa kuja kushindana na mtu ambaye anaomba labda sijui milioni 30 kwenye kazi yangu tena, umeelewa, nimefanya tena mtu ataka nimpe milioni 30, so fair.
YouTube inashuka. Tatu. Ambayo wewe mwenyewe hujawahi kutengeneza wimbo mmoja.
Yani kwenye wimbo mmoja mimi nimefanya show kibao ndo nitengeneze milioni 30, umeelewa?
Unahisi anakukomoa tu.
Kwa hiyo mimi nyimbo niliamua kuachana nayo. Hiyo video niliamua kuachana nayo as long as ilikuwa kwenye TV na ipo kwenye digital platform zote. Kwangu mimi naenda kupiga hela fresh tu. Hiyo video mimi haijanikomoa. Umeelewa? Mimi changamoto nayopitia hapo, changamoto nayopitia hapa mimi sasa hivi ni Instagram yangu tu.
Na complaints zake ni beat au?
Kwa hiyo yeah, man, nitakuwa niko fresh tu kama Instagram yangu ikirudi au hii nikiikuza, sababu sitaki kusema sana kwamba itarudi. Yeah, man.
Okay, we wish you the best. Na kwenye misingi hiyo hiyo ina maana ushaisi una fitina zozote, kwa sababu mpaka Instagram inapotea na hujui sababu ni nini. Ushaona kuna fitina Moni anafanyia?
Actually kama kuna fitina yote dhidi yangu kiukweli mimi sijui. Wala sina mtu yote ambaye nina chuki naye au kwamba tuna uadui. Zaidi zaidi washikaji wengi tunashirikiana, marafiki tunachekeana, tunaongea vizuri. Sijui umeelewa, sina beef na mtu, sijawahi kupigana na mtu, sijawahi kufanya kitu chochote kibaya na mtu. Umeelewa? Kama kuna mtu labda ananifanyia ubaya, jamani, mimi yala binafsi nakuwa sijui, mimi sina ubaya na mtu. Kwa hiyo siwezi kusema kama kuna mtu ananifanyia ubaya. Kwa mimi nahisi tu labda nimepita changamoto. Umeelewa? Instagram yangu imefungwa, wengine wananiambia kwa sababu ya content, labda content zangu zinaonekana ziko zina violence, video zangu labda zina mabunduki, watu wamejiziba uso and some stuff. Kila mtu ana suggest la kwake. Kwa hiyo mimi naamini tu kama upande wa teknolojia imenipitia vibaya sana, lakini siwezi kusema kama kuna mtu ananichukia au vipi kiukweli. Naam.
Mwanao Country alitoka Roof akaenda kwa Harmonize, akatoka kwa Harmonize amekaa pembeni.
Country Wizzy, yeah man.
Wewe uko rooftop.
Yeah man.
Imeshindikanika kabisa kurudi rooftop au mmeona hivyo hivyo tu au kuna namna mnasapotiana?
Tunafanya sana kazi kwa ukaribu sana. Nafikiri uliona pia show yake juzi, tuko wote muda mwingi sana sana sana. Umeelewa? Na in the meanwhile kwanza tuko na plan ya kutambulisha brand mpya inaitwa Serikali Kuu ya Mizuka ambayo inakuwa inajumuisha familia nzima kuanzia OMG, umeelewa, Country Wizzy, Moni, umeelewa, kina Bacteria, Msamiati, Malafyale, umeelewa, kina Dedi, the whole family ambayo ina rap, umeelewa, Fresh Boys, umeelewa, na itakuwa kama brand inajitegemea tofauti na kipindi cha nyuma tulivyokuwa tumetoa Serikali Kuu ya Mizuka tu ikaiti au Instruction tu nyimbo zimeiti afu kila msanii ya brand yake kama msanii, lakini hiyo itakuwa ni brand ambayo itakuwa ni brand kama brand kwenye hip hop music, umeelewa, Serikali Kuu ya Mizuka, umeelewa, na nafikiri itakuwa interesting project. Kwa hiyo tunashirikiana sana, yeye ana challenge nyingine, ana I Music, ana wasanii akina Fresh Boys, mimi niko na Tojo Rooftop, still family.
Okay.
Lunya iko zake Rockstar, umeelewa? Yes, tunashirikiana kwa ukaribu sana. Conboy pia yupo kwenye project, kwa hiyo it's a good thing kuona Conboy, Country Wizzy, Young Lunya, Salmin Swag, Bacteria wote tupo kama family.
Nakubali.
Yeah, man.
Kwa kuambia watu kuhusiana na kauli ya mziki, waondoke na ipi tukiwa tunamalizia?
Mjadala bado uko wazi eh?
Unaacha?
Jamani, nimesema mwaka huu nataka nitoe albamu, alafu mwakani nataka nifanye mitikasi mingine. Watu wamereact kama vile nimesema ndo nimeacha leo. Kwa hiyo kwanza ambia watu kwanza wa get ready kuenjoy also bwana my album na kuenjoy project za Serikali Kuu ya Mizuka. Also bwana tutaanza ku release muziki official very soon. Tutaenjoy. We got the all year all the way kuenjoy kwa pamoja. Kwa hiyo cha msingi tu sasa hivi kwanza ni social media, watu wanipe energy kidogo kwanza. I need my energy back kwa sababu nimeandaa kazi nyingi sana, nataka tuanze kutoa, so we need to promote also bwana, tunahitaji social media ije kwa inyanyuke kidogo kwa nguvu. Kwa hiyo jamani, watu endelee kusupport, nafikiri kuna vitu vizuri vya kuenjoy zaidi kutoka kwangu na kwa wanangu, familia nzima.
Sawa, ili la kizushi kidogo, niliona umeshare kwenye Instagram yako, ndio maana nakuuliza ya kwamba nimeacha kujichua.
Yeah, man.
Nimetumia lugha ulitumia lugha kali kidogo, mimi natumia kujichua. Kitu ambacho madaktari pia wamekuwa wanashauri wanaume wasio wanajichua. Wewe ulikuwa unajichua kweli na Na umefanya for how long?
Actually sasa nilivyoamka asubuhi nimekutana kuna posti moja ambayo ile so posti ilikuwa inasema Moni CentroZone atangaza kuacha mziki. Sasa imeandikwa baadaye ati pale kuacha mziki, sasa posti imeandikwa ati Moni CentroZone atangaza kuacha kujichua, ndio ile. Kwa hiyo yani it's all imekuwa it make my day. Kwa hiyo imenichekesha sana, that's why nimeamua kushare. Watoto wanacheka kwa sababu tayari watu wengine wameona huyu kuliko aache mziki bora aache mambo hayo, umeelewa?
Ni moment ulishakuipitia lakini.
Wale watu wanaonyesha hawataki kupita, hawataki kuacha mziki. Hasa ni mambo ya utotoni bwana, ni mambo ya zamani, utotoni, sekondari.
Sana, mkono mmoja sana.
Wa sekondari. Da, mieyusho sana mambo ya zamani. Kwa hiyo nimeona tu kichwa cha habari tena imeandikwa sio watangaza kuacha mziki, itatangaza kuacha kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ilikuwa imenifurahisha, that's why nimeshare tu, watu wanacheka. Kwa hiyo watu wameshaanza kubadilisha hiyo headline. Kwa hiyo nimeona watu wana jamaa naona hawezi kuacha, kuliko aache mziki bora aache mambo mengine. Kwa hiyo
Sawa, mwanangu alikuuliza swali kuhusiana na Kirikou na akahisi akakuuliza ni dedication kwa mwanao ama vipi?
yeah man, Kirikou, yeah. Yeah, Kirikou nilitengeneza ile nyimbo wakati ndo moment nakaribia kupata mtoto. Kwa hiyo ilianza tu kama nyimbo kawaida, baadaye wazo nikaliendeleza, nikawa nimeenda kwenye nimeongelea wazo moja la kama kumuongelea kijana ambaye alikuwa yuko kwenye relation lakini na yuko na mwenzie anakaribia kupata mtoto, lakini unabidi wawe separated kwa sababu ya maisha, inabidi waende huku, unaenda kujifungua, unaenda kutafuta. Na hivyo toka the rest imekuja kuwa ni story ambayo ina reflect vijana wengi sana, wakiwa watu wengi wamenikomentia miaka mingi kwamba hii nyimbo inanihusu, nyimbo inanihusu, nyimbo kama uliniandikia mimi, nyimbo uliniandikia mimi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa iko inspiration sana kwa sababu niliandika based on true story ambayo ni situation ambayo mimi ilikuwa inanikuta. Ikajikuta kumbe watu wengi they wana share the same story kama mimi, wanakutana na moment kama hizo za kumwacha labda girlfriend wake na kwenda kutafuta mkoa mwingine. Kwa hiyo watu wengi wanasema inaendelea kuwa moja ya one of my best song, umeelewa kabisa.
Sure.
Na bahati mbaya haikuwahi kuwa na video na siwezi kuimagine video yake. Kwa hiyo yeah, man, inaendelea kuwa one of the best song of all the time na nyimbo ambayo kama ilinikaribisha kwenye mainstream.
Very nice.
Yeah, man.
Kuna mstari ambao umeimba kwamba hutomposti girlfriend wako kwa sababu wana kama wanakuibia hivi.
Actually kwa ni baada ya relation yangu ya mwisho ambayo inajulikana, baada ya, umeelewa, nilienda enda moment pale nika nimepata mpenzi bwana, umeona, tunaelewana vizuri kabisa, tuko fresh, umeelewa. Sasa tukawa sometimes tunafanya challenge labda za nyimbo nini, tunaimba TikTok nini, umeelewa, na mtagi nini. Sasa kumbe wauni wakawa wanaanza kumfollow bwana, madirector nini, umeelewa. Nimekaa baada ya muda kidogo tu bibia tukagombana kidogo, unashangaa watu wameshamchukua wameenda kumshutisha mavideo nini, Mazanzibar mawapi. Sasa nilijuta sana, nikasema da, wale ua langu limepolwa hivi hivi rafiki yangu.
Kwa nini nimempa
Na mimi kwa sababu nilikuwa kwanza sipendi, alikuwa anajua sipendi vile vitu, sikuwa sitaka ajihusishe na ile mitikasi. Kwa hiyo the moment pia tulivyokuwa tumegombana, akaona kwa sababu mbona akaona nikataza, sasa hivi tumegombana, mimi watu wananiita wananialika hivi na hivi kazi, mimi naenda. Kwa hiyo pia alikuwa anafanya kwa namna moja nyingine kuonyesha kwamba vipi si tumeachana, umeelewa? Kwa hiyo the moment akati naandika ile na iko na kwanza ile ngoma ya Mario kwanza ningezubaa angenimeza. Kwa hiyo ilibidi nitulie kwanza, nasema mimi lazima niandike verse noma. Kwa hiyo nilikuwa nataka ku reflect vitu ambavyo vipo pia, lakini pia ni vya kufikirika ambavyo mtu atawaza kwamba jamaa akafikiria nini, umeelewa, kusema hivi. Kwa hiyo katika moment hiyo nilivyopata lile neno pia nilismile mwenyewe, lakini nilikuwa najua kabisa yani hii imenitokea sasa. Kwa sasa hivi huyu nitampata, siwezi kujichanganya kumpost tena na kumtag, kwa sababu wana wanaenda DM, wanaenda kumshutisha video, na mimi nilikuwa sitaki girlfriend wangu awe video vixen na vitu vingine kama hivyo, kwa sababu nilikuwa naona umeelewa, yani watu wamemsalandia kifupi, yani baada ya kumtag. Kwa hiyo yeah, man, sisi baada ya hapo nadhani umeona tu nimeuchuna.
Okay.
Naam.
Chemistry yako kwa hiyo hutomposti kwanza nani girlfriend wako yote utakayempata from now?
Bahati mbaya tulienda tumeachana. Yeah, Lisa alikuwa anaitwa, tumeachana muda.
Kwa sasa hivi mahusiano yako mapya hutopost au ita depend na itakavyo flow?
Da, mimi sasa hivi bwana sieleweki bwana.
Ita depend na flow.
Sasa hivi sieleweki kiukweli. Nimekuwa mzinguaji sana. Kwa hiyo napata lakini nazingua, kwa hiyo I hope nitasettle, nitatulia labda sehemu, lakini nakuwa nazingua, nakuwa nimekuwa nimekuwa tu mtu nakuwa nazingua automatic tu.
Ushaumizwa sana, ni moyo wako baridi.
Yeah man. Kwa hiyo I hope itafika muda nitatulia labda sasa nitakuwa sizingui.
Ukisikiliza ngoma ya Chidi na Roma, nani kamkalisha mwenzie? Comment yako ya uwazi.
Da, swali la kichokozi sana.
Yaani ukisikia ukweli kabisa kutoka moyoni, hata wawepo wasiwepo, ongeza kuongea ukweli. Ile dude nani kamfunika? Ukisikia ile
Da. Da.
nasikia harufu.
Kwa nini da? Kwa nini unauliza hili swali mwanangu?
A comment yako sababu ni hip hop, umeisikia mle hip hop imetwangwa, uzuri wote unawafahamu, my brother.
Da. Swali gumu sana mwanangu.
Umependa nani alivyoimba, alivyo rap?
Ah, basi pale ni Chidi Benz tampa 51, Mkatoliki tampa 49. So mbaya kwa sababu amefanya verse moja, amefanya vizuri. Alafu pia Mkatoliki amefanya verse mbili. Moja nimeimba na Chidi Benz nifanya verse mbili. Kwa hiyo ni sio swala la kawaida kufanya na Chidi Benz ukafanya verse moja. Langa pia alifanya na Chidi Benz alifanya verse mbili. Kwa hiyo yani ni swala la kihistoria, ni tatizo la kitaifa, umeelewa?
Lazima ukipiga ujue akiingia urudie tena.
Kwa hiyo kwa sababu jamaa ni nafikiri one of the best ever to do it kwenye one of the best artists kupata tuzo nyingi Bongo, kufanya hizo hit. Msanii wa kwanza kufanya kujibrand na mabouncer na convoy na Chidi Benz, one of the biggest artists kufanya hip hop ever. Na nafikiri kufanya naye collab lazima uwe makini. Kwa hiyo hata kupata naye kupata 49 kwa 51 kwake sio mbaya. Kwa hiyo hata mimi nifanya naye kovu nikuja na verse ya tatu tena baada ya kukaa verse ya kati. Kwa hiyo yeah man, yeah, Chidi Benz is the best.
Ukiona vile mara mguu kaumia yuko kanisani na yeye ni Rashidi ni nini vipi?
Basi sijaona.
Hujaona?
Ameumia?
Anaonekana kama anachechemea.
Sijaona.
Hujaona?
Basi sijaona. Kikweli.
Basi sawa.
Naona tu mara nyingi ni mtu wa utani, kwa hiyo yeah, ni si brother yangu namkubali.
Sawa. Tuna Instagram mpya, YouTube ile ile. Instagram inatumiaje?
Malume slash central, yaani ni slash ni underscore, Malume underscore Central Zone, Malume Central Zone.
Okay.
Lakini ukisearch Moni Central Zone unaiona.
Unaiona.
Sasa tunajiuliza tuirudishe kwenye Moni Central Zone au ile itarudi au hii itakuwaje?
Au tuiache?
Kwa hiyo lakini for the information kabisa ambazo ni update kuhusiana na mimi, labda kazi mpya na nini na nini na nini, nafikiri kwa hiyo new page sasa hivi watu wanaweza kuendelea kufollow. Kama inshallah account yetu ikirudi au sio bwana, tutahabarisha. Lakini kama haitorudi, na maana we need, tunabidi tukuze hii. Kwa hiyo inabidi wanangu wote Team Central, wanangu watoto wa Domo, wanangu wote wa hip hop, kwa nguvu moja inabidi hiyo account sasa hivi tuifollow, kwa sababu kama ile account isiporudi ndio itabidi tutegemee hii kwa ajili ya kuendeleza gurudumu la muziki. Na hamtaki niache kuimba au sio bwana? Kwa hiyo sasa inabidi wanipe nguvu, kwa especially kwenye social media niweze kupromote hivi vitu. Kwa hiyo amen. Kwa hiyo Malume Central Zone, the new page.
My G, imekuwa unyama sana my brother.
Asante sana. Nashukuru sana.
Bless.